Shida ambayo ni ya kudumu. Sijui kama uko ndani ya madeni, hauko kwa madeni permanent. Sijui kama uko kwa mashida fulani, hauko mahali pale permanent. Hapana, hauko hapa ya kudumu. Hakuna jambo ambao ni ya milele. Praise God. Hata kama niko kwa madeni, sitakaa kwa madeni milele. Hata kama niko katika hali ya kuchukiwa, sitachukiwa milele. Hata kama niko kwa kiwango ya kudharauliwa, sitakaa kudharauliwa milele. Praise God. Praise God. Kuna neno Mark amelikumbusha asubuhi. Tulihubiri mahali hapa, akatuhubiria. Kitabu cha inasema kwamba ni 1 Corinthians 10. Inasema ya kwamba hata kama uko ndani ya jaribu, pamoja na hiyo jaribu Jehova atatengeneza mlango wa kutokea. Siku hiyo utajipata uko ndani ya jaribu, lakini pamoja na hiyo jaribu Jehova atatengeneza mlango wa nini? Wa kutokea. Ninasema ni siku ya leo. Inaweza kuwa kuna mambo yamekuzunguka, lakini imani yetu ni kwamba Jehova atatengeneza mlango wako wa kutokea. Najua kwamba umezungukwa na mambo mabaya, najua kwamba umezungukwa na mambo mazito, lakini Jehova atakutengenezea mlango wa kutokea. Wasanuza mchungaji, Mungu atafanya nini? Kwa maana nimekaa kwa mashida. Nami nakwambia hakuna mashida ya milele, hakuna mashida ambayo ni permanent, hakuna katika jina la Yesu. Kwa hivyo inaweza kuwa mahali pale huko unaweza utatoka aje, lakini jambo najua ni kwamba Jehova atatengeneza mlango wa nini? Wa kutokea. Kanisa siku hizi tunapaswa tuwe na imani. Tunapaswa tuwe na imani. Praise God. Tunapaswa tuwe na imani. Biblia inasema kitabu cha Efeso 3 mstari wa 20 inasema hivi: basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombao au tuwazapo, kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Sikilizeni neno la Bwana, ya kwamba huyu Mungu ambaye tunamwamini ako na nguvu ya kufanya zaidi ya vile tuombavyo. Ako na nguvu ya kufanya zaidi. Ako na nguvu ya kufanya zaidi. Ako na nguvu ya kufanya zaidi. Waefeso 3 mstari wa 20. Huyu Mungu ambaye tunamwabudu ako na nguvu ya kufanya zaidi ya vile niombavyo, ya vile niwazavyo. Ako na nguvu ya kufanya zaidi. Kwa hivyo mimi nataka wapendwa tuwe na imani. Nataka tuwe na imani. Nataka tuwe na imani. Ni kweli nimekuambia baba wetu tunakuja kuchukua ndani ya church ni neema na imani. Praise God. Bwana asifiwe sana. Ni neema na nini? Na imani. Imani huja kutokana na kusikia, tena kusikia neno la Bwana. Kanisani tunachukua mambo mawili, neema na nini? Na imani. Neema na imani. Na mnaanisha nini? Ya kwamba naweza kuwa nikiwa nimefanya dhambi, mchungaji akisimama ataniambia hata kama umefanya dhambi utasamehewa, hata kama umeanguka unaweza simama tena. Hiyo ni neema. From there amejenga imani ndani yangu ya kwamba ninaendelea mbele na sitashindwa. Imani ndio itafanya tumiliki mambo, na sisi tunajenga imani ndani yenu ya kwamba Jehova Mungu wetu ako na uwezo wa kufanya mambo zaidi ya vile tuwazavyo. Wakati umekuja kanisani unapokea nini? Neema na nini? Na imani. Na hiyo neema isitoke ndani yako ya kwamba mchungaji alitufundisha tunapoingia kanisani tunapewa vitu mbili, neema na nini? Na imani. Jiulize siku ya leo utapewa nini? Wakati umepewa imani, ukienda nyumbani unakuwaga fire. Sema fire. Sema fire. Kwa maana hapo ndipo unaenda unaanza kutabiria nyumba yako. Unaanza kutabiria situation zile huko ya kwamba sikilizeni yenyi madeni, siko ndani yenu permanent, nitatoka katika jina la Yesu. Hapo ndipo unapojengeka imani. Wacha nikuambie imani inafanya kazi namna gani. Imani wakati imeinuka, mambo yale ingechukua miaka inachukua sekunde. Praise God. Imani ikiongezeka, mambo yale, kitabu cha John 11 verse 40 inasema Yesu akaongea na Mariamu akamwambia, sinakwambia ukiamini leo utauona utukufu wa Bwana, ukiamini leo. Kwa hiyo wapendwa, acheni tujenge imani ndani yetu.
Bwana apewe sifa. Nasikia tu tujenge imani. Tujenge imani. Tujenge imani. Tujenge imani. Imani ni bayana ya mambo yale tunatarajia. Mpendwa, wakati umeenda mahali umepewa imani. Umepewa nini? Imani. Umepewa imani. Unakuwaga fire. Wakati umepewa imani, unakuwaga una breathe fire. Waga unawaka moto. Hata kama situation zimekaa namna gani, unasitabiria. Kuna wakati mtu aingia kwa nyumba, anaanza kutabiria, anaanza kuhubiria sufuria zake na vijiko. Sikilizeni. Sikilizeni. Hata kabla mtu awe mchungaji, waga kwanza anaanza kujihubiria. Unasikia ndani yako unajihubiria, unasema haleluya, na wewe peke yako unasema amina. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo nataka tuwe na imani. Nataka tujenge imani ndani yetu. Huyu ni kijana ambaye anaitwa Joseph. Wakamchukua wakamtupa ndani ya nini? Ya birika. Kuna mtu mmoja anaitwa Ruben, na Ruben tunamjua akilaaniwa na baba yake. Lakini kuna matendo, Ruben alikuwa na roho safi. Hata kama kuna tabia tunasikia baya za kijana ya Jacobo anaitwa Ruben, ukisoma Genesis 37 kuna mahali utasikia Ruben alikuwa na roho safi. Kwa maana wakati madugu hao wengine wote walipanga kuua Joseph, Ruben alihakupanga kumuua. Alipanga wamweke kwa birika, na alikuwa na plan ya kwamba akiwa ndani ya shimo, tukienda nyumbani usiku, tukifika nyumbani nitarudi jioni, masaa ya usiku nitakuja usiku nimtoe. Hivyo Ruben alikuwa na plan mzuri na Joseph. Walipomtupa ndani ya vile birika, Bwana asifiwe sana. Ni nani walimtoa? Wenye kumtupa bado ndio walimtoa. Kwa maana ilikuwa ni mpango wa Mungu. Siku nasema aje, inaweza kuwa kuna mahali umetupwa, hautakufia kwa hiyo birika. Hiyo birika huko ya madeni, hiyo birika huko ya mashida, hautakufia pale. Walimtupa Joseph kwa hiyo birika, lakini imagine Mungu aliingilia. Wakiwa mahali pale, neno nasema kwamba ati walikaa kitako. Walikaa nini? Si kama umesoma mahali pale usikilize leo vizuri. Ati walikaa kitako, sasa ni kukaa chini wanasema tumemaliza plani yetu. Plani yetu tumeplan na tumepanga yetu. Yaani imagine wanakaa chini washerehekee kukumaliza. Wanakaa chini washerehekee vile wamekumaliza. Lakini wacha nikuambie, nasikia leo inataka kututia nguvu ya kuendelea. Nasikia leo watu ambao watainuka waseme mimi nitaendelea na sitamalizwa katika jina la Yesu. Nasikia leo Bwana akitujazia neema ushujaa wa kuendelea kutabiria milima na kutabiria hali ya kwamba mimi siko vile watu wananiona. Praise God. Inaweza kuwa watu watakuona mdhaifu, lakini unasema mimi si mdhaifu. Neno nasema kwamba wacha madhaifu aseme mimi ni hodari. Let the weak say I am strong, katika jina la Yesu. Wapendwa, sijui ni changamoto gani imekukumba, lakini leo Jehova anatumwagilia neema ya imani ya kwamba kuna kuendelea. Neno ikatuambia, I think ni siku ya Wednesday, tulihubiri neno hapa ikasema Elisha alimfuata Elia na walitoka mahali kunaitwa Jericho. Wa kwanza walitoka mahali kunaitwa Betheli. Walipotoka Betheli, hebu angalia Elisha na Elia. Elisha kuna kitu alikuwa anataka apokee kutoka kwa nani? Kwa Elia. Na alikuwa na imani. Walipotoka Betheli, mahali pale walipatana manabii 50. Wakamwambia Elisha, wacha kumfuata Elija kwa maana leo anachukuliwa. Kama vile siku ya leo kuna roho inakuvunja moyo, inakuambia wachana na huduma, inakuambia wachana na Yesu, inakuambia wachana na wokovu. Kuna roho za kukuvunja moyo. Elisha alivunjwa moyo na manabii 50 wakatoka Betheli. Wakamwambia huyu mkubwa wako Elija anachukuliwa leo, wacha kumfuata. Aliwaambia aje? Ninajua, nyamazeni. Kuna sauti yako, kuna maneno. Tulikuwa tunasema ni vyema kuambia maneno ya kinywa chako ni ya maana sana. Alinyamazisha maadui akiwaambia nyamazeni, ninajua. Nyamazeni, ninajua. Nyamazeni, ninajua. Akatoka hapo. Wakaenda Jericho.
Walipofika Yeriko bado walikutana na wengine, wakamwambia wacha kufuata huu mtu wako Elija, kwa maana leo nachukuliwa. Mama, nataka nikuambie, utakutana na watu watakuvunja moyo wakikwambia wachana na mambo ya kanisa, kwani kanisa yako haina faida, kwani kila saa ni kanisa. Hebu angalia, hata vile unaomba ndio mambo yako yanaharibika, hata vile unafuata Yesu ndio mambo yako yanakuwa mabaya. Oh, haleluya, kanisa la Bwana. Sisi hatuko miongoni mwa watu wale wa kuvunjwa moyo, tuko miongoni mwa watu wale wa kupata imani ya kuendelea. Wahibrania 10:35 inasema ya kwamba hatuko miongoni mwa watu wale wana sita sita na kupotea. Mpendwa, ukisita sita utapotea. Ukisita sita hutapata uzima wa milele. Shetani anakuogopesha kwa maana najua utapata uzima wa milele. Shetani anakuogopesha kwa maana najua utapata uzima wa milele. Si wakati wa kusikiliza ya kukuvunja moyo. Haleluya. Ile barabara umeshika ni mzuri, utapata uzima wa milele. Mtakaa pamoja na Bwana, mtakaa pamoja na Jehova. Hiyo barabara umeshika, utapata uzima wa milele. Haleluya. Utapata uzima wa nini? Wa milele. Kwa hivyo hata kama utapatana watu wa kuvunja moyo, usiwasikilize, usiwasikilize, usiwasikilize. Elisha hakusikiliza manabii wale walikuwa wanamvunja moyo, hakuwasikiliza. Yeye aliendelea mbele, aliendelea mbele. Wakafika mahali panaitwa Yeriko. Yeriko alikutana na watu kama wale, wakamwambia, wewe unajua ya kwamba mkubwa wako anachukuliwa leo. Akawaambia, nyamazeni, ninajua. Nyamazeni, ninajua. Nyamazeni, ninajua. Mpendwa, hiyo kitu uko nayo, kwani utalipia gharama? Kwani utalipia gharama? Hii wokovu uko nayo ndio ipoteze rahisi hivi? Kwani utalipia gharama? Praise God. Kwani hii kitu uko nayo, kwani utalipia gharama ndio ipoteze rahisi hivi? Hii kanisa uko nayo, kwani utalipia gharama? Kwani imani uko nayo, hujalipia gharama ndio ipoteze rahisi hivi? Na kuambia Elisha aliendelea Yeriko, wakapata manabii kama wale, akawaambia nyamazeni, ninajua. Wanamwambia wacha kumfuata, rudi nyuma, huyo anachukuliwa leo. Akawaambia mimi ile kitu ninajua si ile mnajua, kuna kitu ninafuata pale, kuna kitu ninafuata. Wakafika Gilgali. Hebu angalia kila mahali opposition. Mpendwa, kuna wakati ngojea utiwe moyo, hutatiwa moyo. Kuna wakati situation hazitakutia moyo. Kuna wakati changamoto litakuwa nyingi. Alipofika Gilgali, watu kama wale tu wakamwambia, wewe Elisha, wacha kumfuata huyu, wacha kumfuata. Wewe ndio umeitwa mpendwa, wewe ndio umeitwa, na wewe ndio unajua agano lako na Mungu wako. Wewe ndio unajua ubali ule umetoka na Mungu wako. Wewe ndio unajua vile mnapelekana na Mungu wako. Nilikuambia kwamba urafiki unafaa uendelee ukidumu. Ubali ule tumetoka na Mungu. Kwani nitafanya vituko na sarakasi nimwache? Ubali ule nimetoka na Mungu. Bwana apewe sifa. Ubali umetoka na Mungu. Utakubali vituko na sarakasi sikuangushe. Urafiki ule unaenda ukiongezeka day by day mpaka Mungu anashuhudia. Anasema umenionea rafiki, umenionea mtumishi wangu Ayubu hapa duniani, mpaka Jehova anashuhudia juu yako. Umenionea mtumishi wangu wewe Ayubu, wewe Shetani, umenionea mtumishi wangu anaitwa Ayubu, mcha Mungu, ananiogopa, ananipenda. Kulikuja mabaya hakuniacha, kulikuja magumu hakuniacha. Umenionea. Jehova ndiye ashuhudie Ayubu mtumishi wake, alijua ubali wametoka na yeye, alijua urafiki wao si rahisi rahisi rahisi, urafiki wao si rahisi rahisi. Ndio kufika mahali pa kuona kwamba wokovu wako uko na gharama, wokovu wako uko na gharama. Ndio usimwache Mungu rahisi rahisi. Praise God. Usimwache Mungu rahisi rahisi rahisi.
Usikose chakula